Kilifi hamjambo? Hebu nione kwa kimkono watu wa Kilifi, hamjambo? Haya, wangwana wa Kilifi, kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Kilifi. Poleni kidogo tumechelewa. Poleni kidogo tumechelewa kwa sababu tumetoka mbali, lakini tulisema liwe liwalo, leo Kilifi lazima tusimame.
Basi naona ni Mwanangu.
Na watu wa Kilifi tunataka tuwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani kwenu. Na mimi nataka niwashukuru tena wangwana wa Kilifi kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatembea hii safari pamoja. Tulikuja hapa 2013 tukauliza kura zenu, mkatupatia, hata ingawaje mlitupimia sana bwana. Lakini hata na hivyo mlituongezea maombi nyingi, si ndio tukaunda serikali ya Kenya? Na tulikubaliana hiyo serikali ya Kenya itafanya kazi kwa Wakenya wote kwa usawa. Tunakubaliana? Na mimi nimekuja hapa mara nyingi hapa Kilifi, mimi si mgeni. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa wakati tuliwaambia tutajenga ile barabara ya kutoka Kaloleni mpaka Mavueni hapa. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu tulisema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Kilifi. Si ni kweli? Hiyo barabara ya kutoka kule Kaloleni imefika Mavueni na imekamilika. Tukakuja tukawaambia ile barabara imewasumbua miaka nyingi mpaka mkaitengenezea wimbo ya safari ya Bamba ni Machero. Leo safari ya Bamba ni Rero. Ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara ya kuja Bamba kilomita 50 tumejenga, tumekamilisha. Ni kweli ama si kweli? Tukakuja hapa tena tukaanzisha ile barabara ya kutoka Malindi kwenda Salagate karibu kilomita 120 imekamilika kupitia kule Kakoneni. Ni kweli? Nikakuja hapa tena nikaanzisha ile barabara ya kutoka pale Sabaki River inaenda Marafa mpaka Baricho Bridge. Hiyo barabara karibu tunamaliza, imebaki kidogo. Ile deni tuko naye na nyinyi ni hii barabara ya kutoka University mpaka Bamba, na mimi nataka kuambia hiyo barabara imeanza, na tumeanza kutoka kule Bamba na itafika hapa. Watu wa Kilifi tunaelewana? Tunajua kuna msongamano ya barabara ya kwenda Mombasa, na niliwaambia na hiyo kazi imeanza. Sasa tutajenga barabara kutoka kwa Gashengo mpaka ifike Nyali Bridge, tuweke dual carriageway, ndio wale mnaenda Mombasa msiende mkakutana na misongamano ya magari. Mnajua mimi nilikuja hapa, boss, wewe, hii tarumbeta nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe ngojea na tarumbeta wewe. Ama namna gani wangwana wa hapa Kilifi? Si bado ama nyinyi mlikuwa mmepanga twende mbinguni leo? Si bado tuko kidogo kidogo? So we boss, ngojea na tarumbeta yako bado.
So mnajua nilikuja hapa kwa mambo ya maji, kwa sababu niliwaeleza tutaweka bilioni 2.5 tulete mfereji mkubwa kutoka Baricho, moja iende Malindi, ingine ikuje hapa Kilifi na ingine tupeleke Mombasa. Na hiyo kazi imekamilika, nilikuja hapa mwenyewe kuifungua. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia vile vile wakati tunajenga mambo ya elimu ya watoto wetu, na kwa sababu tungependa kubadilisha mfumo wa elimu, tuweke elimu ya teknolojia zaidi. Hapa Kilifi mlikuwa na college moja ya teknolojia pale Ganze, tunaelewana? Lakini leo tumejenga colleges zingine 5. Tumejenga ya Magarini karibu inakamilika, tumejenga ya Kilifi North tumemaliza, tumejenga ya Rabai, tumejenga ya Kaloleni. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Kilifi ya kwamba hiyo safari ya kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wakiwemo vijana wa Malindi na Kilifi wanapata nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia itakamilika pale tutakuwa tumehakikisha kila kijana aidha anapata taaluma ama anapata mambo ya teknolojia ama anapata mambo ya ufundi, ndio tupange vijana wetu na ajira tukienda mbele. Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi nilikuja hapa nikawaambia wakati tutaunganisha stima za Kenya, hata stima ya watu wa Kilifi tutapanga. Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa kwenu walikuwa watu 50,000. Leo tumefikisha 190,000 people connected to electricity in Kilifi County. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Watu wa Kilifi tunaelewana? Nasema hivyo kwa sababu nataka mjue ya kwamba ile kazi tumefanya pamoja na nyinyi, lakini kazi kubwa imesalia. Kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana, kazi ya kupanga mambo ya kilimo tuondoe njaa, kazi ya kupanga biashara ya kila mtu tufukuze umaskini, kazi ya universal health coverage, kila mtu apate madawa ya hospitalini bila malipo. Hiyo ndio kazi imebakia. Na je, nyinyi watu wa Kilifi muko na habari tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka huu? Muko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wa kupangwa? Ati? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ala, watu wa Kilifi ati hamupangwingwi? Ati Kilifi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati kuna majamaa wawili watatu sijui wa 50 ati wanataka kuketi chini Nairobi ati watupangie mpango wa kitendawili, project ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kilifi, nyinyi ni watu wa kupangwa? Mmekataa kupangwa? Ati na wamemwambia bwana kitendawili ati atafute pesa kidogo handout akuja apatie hawa vijana. Mimi nauliza nyinyi vijana wa hapa Kilifi ni wa kupangwa na handout?
Aramboko.
Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, please, kwa sababu ya umri tunakuheshimu, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kilifi si wa kupangwa na handout bwana. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi ili waweze kusimamia familia zao na wajenge taifa lao.
Mwere mbume.
Ama namna gani watu wa Kilifi?
Namna hiyo.
Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa na ndugu zangu hawa. Mheshimiwa Weta yuko hapa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko hapa,
Oh, mondawali na mamire.
Mheshimiwa Gachagua yuko hapa, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki yuko hapa, Na sisi tumeungana wabunge karibu 180 tumeungana na tumesema hatutaki Kenya irudi kwa siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko.
Moduti ora bai.
Tunaelewana watu wa Kilifi? Na tumeungana na Owen Baya wenu huyu, tumeungana na Aisha Jumwa wenu huyu, tumeungana na Benjamin Tayari yuko hapa, tumeungana na Khatib Mwashetani yuko hapa. Wabunge wa Pwani karibu 12 wameungana na Wakenya wengine katika muungano wa Kenya Kwanza, ambayo itaondoa ukabila, ilete usawa na tuondoe madharau na kiburi ya watu wachache. Nyinyi watu wa Kilifi tunaelewana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Ndio tumekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Hii tarehe 9 mwezi wa 8, jameni, tunataka tuunde hiyo serikali pamoja na nyinyi, na iwe ni serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Wale tunashindana na wao eti wanatuambia wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui waanzishe rege. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kilifi, hata kama wewe hujui kupanga, saa hii priority ni kupanga vyeo na mamlaka ya viongozi ama priority ni kupanga ajira ya hawa vijana na biashara ya mahasla? What is the priority, good people? Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza, mkituona sisi hapa, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia, mimi hapa, Mheshimiwa Aisha Jumwa hapa, sisi wote tumeungana na tumesema priority yetu number 1 mwaka huu, vile tulikuwa tumepanga pale mbeleni kabla hatujaletewa mambo ya rege, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana as a matter of priority. Mimi nataka niwaulize watu wa Kilifi, watu wa Kilifi, mnataka tupange katiba, vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza, ama tupange ajira ya vijana na biashara ya kina mama kwanza? Tupange ya wananchi kwanza, ama mnasema tupange ya viongozi kwanza? Ya wananchi ama ya viongozi? Tupange ya wananchi kwanza, biashara ya wananchi, kazi ya vijana hawa, biashara ya wakulima, viongozi wangojee, si wangojee jameni? Mamlaka ingojee, si ingojee jameni? Hiyo ndio tumekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Mnakubali tutembee pamoja sampuli hiyo? Jambo la pili, sisi tunasema kazi ni kazi, si ndio? Kazi ni hata kama biashara yako ni kidogo, tunasema tunataka hiyo biashara yako kidogo upate msaada wa serikali ili uzalishe na ukuze hiyo biashara yako iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana watu wa Kilifi? Na ndio tunawatangazia kwa sababu 80%, nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na wafanyabiashara wa chini. Hawa wanaitwa micro, small and medium enterprise, watu ambao hawajulikani kwa benki, watu hawana security, watu wakitaka kukopa wanakopa kwa Shylock kwa sababu hawajulikani mahali pengine. Wakitaka kukopa wanakopa kwa Fuliza kwa sababu hawajulikani mahali pengine. Ndio kwa sababu wananchi wengi, actually wananchi milioni 14 wameorodheshwa kwa CRB na kuwa blacklisted kwa sababu ya madeni madogo madogo. Ndio tunasema mwaka huu, wewe ambaye hujulikani na bank, wewe ambaye hujulikani huna security, mwaka huu utajulikana na serikali ya Kenya, na tutaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, ndio kila mmoja wetu aweze kuzalisha na kukuza biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Kilifi tunaelewana? Mimi niwaulize, si mimi nimekuja Kilifi hii mara nyingi? Si nimekuja nikafanya harambee ya kina mama?
Nimekuja nimekafanya harambee ya boda boda mpaka mtu ya kitendawili analalamika ati huyu deputy president anatoa wapi pesa. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kulalamika, sijui nimetoa milioni 2, sijui nimetoa milioni 2 ya boda boda, sijui nimetoa milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa wananchi wadogo, ndio tuondoe kiburi ya watu wachache na tutengeneze usawa katika taifa letu la Kenya. Kwani mama mboga alipi ushuru? Si mama mboga analipa ushuru? Si mtu ya bodaboda analipa ushuru? Si mwananchi wa kawaida analipa ushuru? Kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kampuni ya Kenya Airways, mbona tusichukue bilioni 50 tuweke biashara ya hawa watu wadogo? Watu wawache hii mchezo bwana. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na wale wenye kiburi watajua hawajui, na watajua Kenya hii ni yetu sisi zote. Tumekubaliana watu wa Kilifi? Kilifi tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tutatembea pamoja hiyo safari. Jambo la tatu, nawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tupunguze gharama ya chakula Kenya, tupunguze gharama ya maisha Kenya, kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Na jambo la tano, tutahakikisha ya kwamba kila mmoja wetu, vile tulisema mambo ya universal health coverage, wananchi wengi wanaingia kwa umaskini kwa sababu hawawezi kulipa madeni ya mahospitali, na ndio tumesema kabla ya mwisho wa mwaka huu, hii kundi yetu hii ya Musalia Mudavadi hapa, ya Moses Weta pale, ya Mwashetani hapa, ya huyo ndugu yangu Kithure Kindiki, ya huyu bwana Benjamin Tayari, ya mama Aisha hapa, mwaka huu kabla ya Disemba, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu, ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa hapa Kilifi tunaelewana? Tunaelewana? Hebu nione wale wanasema tunaelewana. Basi Kilifi, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta hapa wameniambia niwaulize, tuko na maswali tatu, mtasaidia kujibu? Tuko na 3 questions, only 3. Niulize swali ya kwanza, tunataka kujua nyinyi watu wa Kilifi, wale tunashindana na wao grupu ya kitendawili wanasema ati wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya rais, sijui waanzishe rege. Sisi tumewaambia mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka ingoje mpaka kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu. Nyinyi watu wa Kilifi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange biashara yenu kwanza, na tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange kilimo, na tuweke universal health coverage. Mnasema ni uchumi. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza tuone. Jambo la pili, tumekuwa tukipanga mambo ya uchumi ile inaitwa trickle down economic model. Yaani inaanza huko juu, watu wachache wanafaidika huko juu, alafu kwa huruma wale wa juu wamefaidika wateremke huku chini, wasaidie wale wengine huku chini. Hawa wa chini wamengojea miaka 50, wale wa juu waliofaidika hawajafika. Mnataka tuendelee kupanga model ya wachache kufaidika huko juu ama tubadilishe tuanze na huku chini safari hii? Tuendelee na ile ya juu yenye hatujui itafika lini huku chini. Tubadilishe, tuanze huku chini. Mnasema tupindue, tuanze huku chini, tuanze hapa bottom, ndio tupange uchumi kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tupange watoto wetu hao wapate ajira kwanza, hapa bottom, alafu tuende up bottom, alafu bottom, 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 bottom.
Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Mimi niko na swali ya tatu ya mwisho. Niko na swali ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Watu wa Kilifi. Sasa mimi nauliza nyinyi, hii grupu yetu ya Kenya Kwanza, si mnaona Weta hapa? Si mnaona Musalia hapa? Mnaona Mungatana hapo area? Sasa si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Eh? Ule project ya kitendawili. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii mashindano tunashindana naye ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi. Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si Kitendawili amekuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president hapa Kilifi? Tuwache mingi, tuwache ya Kenya, hapa Kilifi. Mimi nikiwa deputy president, si tumejenga barabara kutoka Kaloleni mpaka Mavueni? Si tumejenga kutoka Kaloleni mpaka Bamba? Si tumejenga kutoka Malindi mpaka Salagi? Si tumejenga kutoka pale Sabaki mpaka Marafa mpaka Baricho? Si tumeweka maji mpaka nimekuja kufungua hapa? Si stima tumetoa 50,000 mpaka 190,000? Si college mlikuwa naye moja, tumejenga ingine tano. Kazi ya kitendawili hapa Kilifi iko wapi? Iko wapi? Kazi ya kitendawili iko wapi? Kuna barabara yote amepanga ikajengwa? Mlisikia alijenga TTI mahali popote? Mlisikia amepanga stima iunganishe mahali popote? Sasa nyinyi watu wa Kilifi tuulizane maswali. Sasa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana hii kazi mwaka huu, mtapatia mtu mwenye kazi yake inaonekana ama mtapatia mtu kazi yake ya porojo, kitendawili, tilim, ria? Mtapatia nani hiyo kazi? No, tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Kazi ni ya hasla ama kitendawili? Kazi ni ya Kenya Kwanza ama kitendawili? Kazi ni ya Kenya Kwanza. Hebu nione wale wanasema kazi ni ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Mumekubali tutembee pamoja namna hiyo? Watu wa Kilifi tunakubaliana? Tumekubaliana. Sasa mumesikia hawa watu, kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na msera.